Mzigo mwenzenu ukanda wa Usufu.
Nielewe, nilifanya wajibu.
Wajibu gani alikuwa pesa hazijapatikana? Maana kwa kuwa mke wangu ni mgonjwa nashindwa kupata haki yangu.
Sio hivyo.
Ile ni haki yangu. Na mtanilaumu.
Una uhakika?
Ndio, nina uhakika.
Sawa kama huko pamoja, lakini mimi nakuomba uachane na Katana kabisa, manake asije akakuharibia mambo yako alafu ukalaumu.
Mimi najua ni vile tu nina mishemishe ya kutafuta, si unajua hata kazi zetu hizi bana.
Naelewa,
lakini hiyo kazi yote nakuachia wewe.
Iliyokuwa ikitawaliwa na mfalme Gulaguza ambaye ndiyo baba yangu mzazi.
Mfalme Gulaguza ndio babako?
Ndiyo kabisa.
Sawa. Kwa heshima yako nitalifanya hilo. Tutaandamana mimi na wewe, twende tukamtilie saini.
Sasa mimi mwenyewe hali ndo kama hii, mimi mwenyewe mgonjwa. Alafu na maswala kama hayo wapi kwa wapi.
Mama, usitie shaka kwa hilo.
Halo. Kanze tena?
Nampenda ile hamna.
Kwani nyinyi vijana wa hapa kijijini mvipofu?
Kwa nini?
Yaani kila mtu Kanze Kanze.
Acha niulize kitu kimoja. Yaani yeye Kanze anajua? Ngoja nikwambie shemegi.
Ndio.
Hayo miaka ya nyuma na ya leo ni tofauti. Hauwezi kaolesha mtu na hajui. Hiyo ni vitu za kitambo za mababu zetu huko.
Kwa hilo naomba usahau, balozi mwanzo amesafiri.
Alisafiri kikazi, anarudi seti ameenda kuishi huko.
Okay, sawa anarudi, lakini sasa hivi unajua sasa hivi kuna wangapi?
Sawa, mimi sitaki kuongelesha nini nini, lakini kitu kikubwa kenye naomba, soma masomo yako, na wakijaribu tu kukuforce, nivutie simu na kuchukua Kisangani, unaenda university huko.
Ha, hivyo vijogoo kung'ang'ania mtambo mmoja.
Mtambo? Mtambo gani huo?
Si ni Kanze?
Kanze? Yaani hawakutuona sisi, wanamuona Kanze.
Nakwambia wamekosa utu na madili.
So nampinga tu hata kidogo.
Atawezana na mjomba wako mwenyewe atapambana naye. Kwa sababu mimi kakaangu yupo na familia yangu bado
kubali.
Haya,
asante sana.
Haya, Mungu awabariki eh.
Haya.
Baki salama.
Haya, msalimieni watoto huko. Mfike salama nyumbani.
Haya, na nyinyi mbaki salama.
Wewe unayaunga mkono yale maneno ya nduguyo?
Sasa nitafanyaje mume wangu? Unajua hata sisi pia kuna mila za kwetu. Siwezi kumpinga kakaangu.
Sikiliza bwana. Mimi ndo babake Kanze. Mwanangu, nisikize mimi babako. Kila siku nakutakia mazuri. Sawa mwanangu.
Unaongea kuhusu Kanze?
Ndio, acha madaha bana.
Nakwambia ile ngoma ni yako. Sioni sababu ya wewe kumkosa yule.
Nakwambia nilipoenda kwao.
Kwanza, karibu.
Asante.
Pili, pole kwa yaliyokusibu.
Nimeshukuru.
Ila siwezi kukukubalia ombi lako kwa sababu mimi nina mpenzi wangu.
Lakini hawana chochote.
Kwa nini?
Hata pesa ya kulipia hospitali ilikuwa hawana. Katana ndo akawapa.
Si unaona sasa? Nilikwambia Katana nampenda Kanze.
Kweli wewe mwanaume mbumbumbu. Hujielewi.
Hayo mambo tuliyamaliza kasichana bana, acha hizo.
Mimi kwa balozi nilikuwa nazuga tu. Lakini nilikuwa siku mna maana ya kumpenda. Utanipatia kitambulisho, utake usitake.
Kitambulisho.
Nakwambia.
Kitambulisho changu upati. Sasa unanisukuma tena.
Ila nitakusaidia. Ila kwa masharti.
Masharti gani hayo?
Nitakupa dawa. Wewe ndio uweke kwa chakula, umpe mamako. Kisha uweze kulala naye siku 7.
Hilo siwezi, hilo siwezi babu.
Hautaki dawa.
Utapata jibu. Ni uko wapi huko? Ulaya ama hapa hapa Kenya?
Babangu ni hapa hapa kijijini.
Hapa hapa.
Hapa hapa.
Baradhuli tuko nalo hapa.
Basi mimi naomba kutoka toka kidogo, sijui kama hali ya usalama hapa kwenu iko vipi.
Naam. Baba. Hapa hamna shaka kabisa. Hali ya usalama hapa shwari. Kuna amani. Hatusitie shaka.
Usinifiche, manake ukiweka kinga ndani ya nguo moshi utatoka. Usinifiche kijana, unaponificha mimi kama mzee wenu mambo yataharibika kwa makubwa. Yamefika kwangu, unielezee ukweli, tujue tutabambanya namna gani.
Kutoka yeye ndo kuja mimi.
Kwa hiyo wewe ni babangu mdogo?
Ndio mwanangu.
Wewe una uhakika na ninachokisema ama unaongea tu?
Kwani rafiki yangu misha kudanganya? Amini ninachokwambia.
Okay, sawa. Mimi mwenyewe nitafanya juu chini nikutane na Majonzi.
Laiti ungelifanya hivyo kusema kweli. Ukumbuke kile ni kiumbe, nihitaji kupata cheti chake. Hivyo imekubidi ufanye utu na ubinadamu ili angalau ule apate cheti chake. Hivyo nitashukuru sana iwapo umekileta.
Na Sijui ulikuwa utakaa nacho kwa muda gani, kwa sababu kazi zetu hizi mpaka uende na kitambulisho ndio uweze kuingia kazi.
Anapokazania sasa hivi hapa nyumbani hapakaliki. Eh? Hapanywiki maji, usiku hakulaliki. Yaani swala ameshaamua hilo swala la ndoa, basi hakuna tena kuweza kumpinga. Kama vile mjomba wako alikuja hapa akajaribu, amejaribu lakini ameshindwa. Na hakuna katika familia yangu mimi atatoka huko aje alete sheria zake hapa nyumbani, haitawezekana.
Sikiza bwana, twagombana bure na yule ndo mwenye kumuoa yule. Wewe vipi?
Kumuoa?
Si yule ndo namuoa Kanze.
Ndo nani yule?
Si yule ni Majonzi.
Majonzi?
Majonzi mtoto wa mkuu amekuja kumposa Kanze. Na shida rafiki yangu ananiharibia shati tuna yule ndo mwenye kumuoa.
Ni lazima tufanye mpango.
Mpango gani?
Wa kumwangamiza.
Ah, mwanzo wa mambo yote usinitajie
Anatoka huko kote, kwani kwao hakuna wanawake mpaka aje kuoa huku?
Sasa hao mahesabu hayo bro usinisabie kabisa. Mimi simo hao mambo ya kumwangamiza. Hao mambo yote usinihesabu, ngoja nende zangu, mwanaume nikoroga.
Bwana kakileta kaja nacho.
Asante.
Ameletea Ah, ilibidi maanake siliwaambia nikiwa hapa lazima kama mzee wenu.
Umesaidia sana.
Unamaanisha nini katika maneno yako?
Nakwambia ningekuwa ni mimi wewe, ujio wako huku singekubali kumposa binti Mombo.
Una maana gani?
Amaanisha hivi, yule msichana hafai, haendani na maadili ya kikwetu. Hafai kuolewa yule, achana naye.
Mbona kila mvulana atakayenifuata baada ya sisi kujuana kwa muda mfupi wananiambia kuwa wanatokewa na vitu vya ajabu ajabu?
Mwanangu, ni historia ndefu sana. Nimeelekezwa kwenu mizimu, naomba mkanilindie mimba yangu nikaweze kuzaa salmini, na mimi niwe na nufaika na mtoto, niwe na raha kama wenzangu kijijini kwetu. Kama hujui kuvaa kiatu cha juu kivae siku hiyo.
Siku na hiyo mimi
Kama siku ndio ya kodonkodo, yani ndio mambo kama hayo. Mimi siku hiyo sijui, lakini siku hiyo nitavaa. Sijawahi kukivaa tangu nimezaliwa. Lakini siku hiyo mbona watanikoma mtia huu? Watakoma.
Na ngoma itakuwa ngoma gani?
Huyu ndio kiongozi wetu, yeye ndio mshauri wetu wa kila jambo.
Lakini mimi na Katana hata tuko pamoja. Nakubali tu lakini shingo upande.
Sikiza, mimi ndo namuoa Kanze, hakuna mtu mwingine.
Hakuna bwana.
Ndio hapa baba kwa mzee Mombo.
Ndio.
Ndio hapa.
Akanielekeza kuwa kuko na binti mrembo sana.
Mimi sitakubaliana na ujinga kama huyo.
Tumeshaamua.
Hakuna kitu. Sasa mimi kama mjomba wake nakataa. Hakuna kitu kama hiyo.
Sasa acha nikwambie, mimi sikupendi, nampenda balozi na siwezi kubadilisha hilo.
Huyu anafaa kabisa kuwa malkia wa ardhi yetu.
Huyu ndio Kanze. Kanze wa mimi mwenyewe mzee Mombo.
Hii ni kama bahati tu imekuangukia. Tazama utaenda kukua malkia. Naomba hili jambo uweze kulifikiria kwa mara ya pili.
Kuna nini mwana mfalme? Kuna nini?
Kuna nini mkuu?
Acheni, acheni, twendeni. Twendeni.
Una shida gani mkuu?
Majonzi.
Ndio.
Majonzi mtoto wa mfalme Gulaguza. Nitakusaidia babu. Ila huyu kijana Majonzi nyota yake inang'ara. Tena inang'ara kwa uzito zaidi. Endapo atakusaidia babu, huenda ukapoteza uhai wako. Au hata mimi mganga pia nikapoteza uhai wangu.
Poa, asante bwana. Poa, nashukuru. Uende salama bwana. Poa, asante. Naambia mjomba. Kwema.
Habari zako?
Poa, nasikia raha kukuona sana mjomba.
Nimefurahi wewe.
Kitambo sana mjomba.
Leo tunafurahia harusi ya Majonzi na Kanze. Pigeni vigelegele.
Basi furaha jameni eh.
Haya sasa mjomba asimame hapa sasa. Sasa imefika wakati wa kwenda ifunga harusi. Je, ni nani anaenda kumtoa binti huyu aolewe na mwanaume huyu?
Hapana!
Hapana, haiwezekani. Kanze, mbona unanisaliti?
Pole mwanangu. Mwanangu. Mwanangu.